Kwa hiyo usijutie kitu chochote kwenye maisha yako, usijutie matendo yoyote kwenye maisha yako, usijutie tabia yoyote kwenye maisha yako ambayo umekuwa nayo. Mimi ninakusii kabisa, hata mimi unayeniona tayari nilikuwa nina mapungufu yangu, lakini tazama niko ndani ya Kristo na tazama nina mwanzo mpya kwenye maisha yangu. Hata wewe pia inawezekana kabisa, inawezekana kuwa na mwanzo mpya, inawezekana kuwa na mtazamo mpya kwenye maisha yako, inawezekana kabisa kusonga mbele. Nikwambie, ile tabia mpya ambayo unawaza kuianzisha inawezekana kabisa. Ile biashara mpya ambayo unawaza kuianzisha inawezekana kabisa. Ile kazi mpya ambayo unawaza kuianzisha inawezekana kabisa. Usikubali kuendelea kuishi kwenye maisha yenye maumivu. Usikubali kuendelea kuishi kwenye maisha yenye mateso. Usikubali kuendelea kuishi kwenye maisha yanayokufanya hauoni mwanga. As long as unaishi kwenye mateso fulani huku ukiwa unajua mbele kuna taji. Unaishi kwenye matatizo fulani hivi huku ukiwa unajua unapita kuelekea kwenye malengo fulani. Lakini kama matatizo ama shida unazozipitia ama mateso unayoyapitia hauoni kama yana mwanga mbele ambao utakupa utukufu na kumpa Mungu utukufu, tafadhali, hayo ni maumivu yanayokuumiza tu bila sababu yoyote. Lazima katika maumivu uone utukufu mbele. Ndio maana hata Bwana wetu Yesu Kristo aliweza kunyenyekea mateso, aliweza kunyenyekea yote aliyoyapitia mpaka kwenye kifo cha msalaba. Aliweza kuyapitia haya yote kwa sababu alikuwa anajua kuwa mwisho wa haya mateso ninayoyapitia kuna taji ambalo ninaenda kulipata, kuna ukuu ambao naenda kuupata. Mimi nakuuliza wewe tu kijana mwenzangu, rafiki yangu, mama, dada, mdogo wangu, haya ambayo unayapitia leo, mateso ambayo unayapitia leo, maumivu ambayo unayapitia leo, ukitazama mbele kuna taji linalokuja ambalo wewe utakuja kulijivunia na kumtukuza Mwenyezi Mungu kwayo. Kama huoni hicho, ni bora upitie kwenye maumivu ambayo unajua yatampa Mungu utukufu kuliko kupitia kwenye maumivu ambayo yanakuumiza wewe mwenyewe. Kumbuka, unapoumia na Mungu anaumia, na Biblia imesema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, na maarifa ambayo unayahitaji ni haya ambayo unayakupatia leo, kwamba inawezekana kabisa kuanza upya maisha hayo uliyopo. Shetani anakudanganya kwamba ndio unayotakiwa kuyaishi, lakini sio kweli. Mbele yako kuna mwanzo mpya, mbele yako kuna neema ya Mungu, mbele yako kuna msamaha wa Mungu, mbele yako kuna mengi makubwa ambayo Mungu amekuandalia. Kuwa mfano kwa wengine, kuwa mfano kuonyesha kuwa Mungu anaweza kubadilisha maisha ya watu. Using'ang'anie maisha yako ya zamani, anza upya leo. Shalom.